Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV. Habari tulizonazo leo ni pamoja na idadi ya wauguzi na wakunga wenye leseni imeongezeka kutoka asilimia 80 mwaka 2019 na kufikia asilimia 95 mwaka huu. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu ya BNH Veo TV. Musoma. Idadi ya wauguzi na wakunga nchini imefikia 47,000 huku matumizi ya digitali yakitajwa kuchangia asilimia 95 kati yao kuwa na leseni kwa mwaka 2023 kutoka asilimia 80 mwaka 2019. Takwimu hizo zimetolewa mjini Musoma Oktoba 13, 2023 na msajili wa Baraza la Wauguzi na Wakunga nchini Agnes Mtawa wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya maadili, sheria na taratibu za kazi kwa wauguzi na wakunga. Kabla ya mfumo wa kidigitali, wauguzi na wakunga walikuwa wakiuhisha leseni zao kwa njia ya kawaida, ambapo wengine walikuwa wakilazimika kutuma fomu kwa njia ya basi, hivyo fomu zingine zikawa zinapotelea njiani kabla hazijafika, hali iliyokuwa ikipelekea baadhi yao kushindwa kupata leseni zao kwa wakati. Kutokana na urahisi kwa sasa, amewataka wauguzi na wakunga kuhakikisha kila mmoja anakuwa na leseni kabla ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kisheria. Kuhusu maadili, kanuni na sheria, msajili huyo amesema malalamiko dhidi ya utendaji kazi wa wauguzi yamepungua ingawa hakuna kutoa takwimu kwa maelezo kuwa hali hiyo inatokana na elimu ya mara kwa mara ambayo wamekuwa wakitoa kwa wauguzi na wakunga nchini. Amesema mfano kwa sasa tupo hapa Mara tunakutana na wauguzi na wakunga kwenye halmashauri zote kuwakumbusha umuhimu wa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, kanuni na sheria za kazi. Ameongeza kwa kusema lengo la baraza hilo ni kufanya ziara na kutoa elimu kwenye kila mkoa, ni kutaka wauguzi na wakunga kutoa huduma bora za staha kwa wagonjwa bila kuleta manung'uniko. Ameendelea kusema tunafanya mafunzo haya mara kwa mara, lengo ni kutaka kuzuia na sio kusubiri hadi malalamiko yatokee. Mfano kwa mkoa wa Mara mwaka huu hatujapokea malalamiko yoyote. Muuguzi mkuu wa mkoa wa Mara Stanley Kajuna amesema mafunzo ya baraza hilo yanasaidia kuboresha utendaji wao wa kazi licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa. Amesema kuna changamoto ya upungufu wa wauguzi na wakunga kwenye mkoa wetu. Kuna wauguzi na wakunga 1347 sawa na asilimia 35 kati ya wauguzi zaidi ya 3,000 wanaohitajika. Ameongeza kwa kusema kutokana na upungufu huo wanalazimika kufanya kazi kwa zaidi ya saa 12 baada ya saa 8 kwa mujibu wa utaratibu, huku wakilazimika kupumzika mara moja kwa wiki baada ya mara mbili. Hata hivyo, Kajuna amesema pamoja na changamoto hizo bado tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, maadili na taratibu za kazi, na hii imetokana na mafunzo ya mara kwa mara yanayotolewa na baraza. Nikiripoti kutoka Musoma, ni mimi Oliver Musa wa BNH Veo TV.